Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine na kubless exclusive interview na Azaboy, au sio? Tuko naye hapa tunapiga naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Shwari shwari, ni aje?
Naona uhuni hadi unazeeka nao mzee wangu, tunywele fulani hivi.
Mzee siachi, ndo maana ya Azaboy. Azaboy yani mpaka tuwazeeka tupo hivi hivi. Yani kama wale bad boys unao wanaga Marekani, nani Martin Lawrence pamoja na Will Smith. Bad boys mpaka wanazeeka, na mimi ndo hivyo Azaboy mpaka nazeeka.
Sawa, tutarudi kwenye tukio lote la usiku. Hebu kwanza tuanze na hii hapa bango kubwa hapa ambalo liko kifuani, ukilewa usichati. Huu msemo mwanangu unaweza kauelezea vipi?
Huu ukilewa usichati ni msemo ambao umeanzishwa kabisa nani kitani kwetu na wanangu sana, ambao wanasisitiza kwamba jamani, ukilewa ni ujumbe mzuri, usichati, kwamba mtu unataka kuagiza mzigo mbele, labda unataka kofia za Puma. Sasa kuandika Puma ukiwa umelewa muda wote
Unachafua leo.
au unataka kuagiza wa jamani, naomba mniletee chuma. Sasa kuandika chuma ukiwa umelewa inakuwa ni issue. Kwa ni bango nene ya kutoka kwa mwanangu, na appreciate mwanangu TX Dola mnyama ya.
Azaboy, hivi tulizungumzie hili hapa. Game nzima ya stand up comedy, uchekeshaji, kwa namna jinsi ambavyo inaenda, unaioneje labda ndani ya miaka 5 baadaye huko itakuwa vipi?
Na kwanza naomba niwaalike investors ambao wanataka kuinvest kwenye comedy. Comedy saizi ndio imefika moto. Sasa naona kwamba baada ya miaka 5 ijayo hela zitakuwa nzuri zaidi, kama ambavyo saizi hela ipo kwa watu wa mpira, hela saizi ipo kwa watu wa mziki. Umeona? Wamefikiwa saizi hadi na ma DJ kuna hela, umeona kwamba kwenye tasnia ya habari pia kuna hela, kwa itakuwa ni nzuri zaidi ya.
Sawa, unajua uwaga tunajikompea sana kwenye stand up comedy na watu wa Kenya. Mara nyingi Kenya ndio ilikuwa inaonekana kwamba wanafanya vizuri sana. Cheka Tu ikaja, watu baki pia wakawa wanafanya vizuri. Kwa namna speed ambayo tunaiona saizi, hivi tumeweza kuwafikia Kenya, tuko level sawa, tumewapita?
Kwenye stand up, kwa sisi jicho la stand up saizi Kenya tushawafikiana, tunaenda vizuri zaidi. Yaani mpaka sasa tushafika vizuri zaidi. Na itafika kipindi sasa hatulinganishwi na Wakenya, tunaanza kulinganishwa na Afrika nzima. Kwa sababu saizi naona wabongo wengi saizi kwenye top list ya performers wako vizuri kucompare saizi na Kenya. Kwa so far so good. Kwa saizi mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi ya.
Yes, sir. Ukilinganisha stand up comedy pia ukilinganisha na mziki, tasnia nzima ya hapa Tanzania mara nyingi sana watu wamekuwa wakisema kwamba haifiki kulingana na lugha ambayo tunaitumia. Maybe Kiswahili kinatunyima kufika huko mbele. Vipi kuna stand up comedy, Kiswahili kinawachelewesha?
Hapana, hakituchelewesha. Yaani ukiwa na content nzuri, kwa sababu Kiswahili kinazungumzika ni kama lugha sijui ya 5 kama sikosei kwa hapa Afrika kuzungumzwa. Kwa kama content ikiwa kali, unawezekana kusikiliza Rwanda, Kongo ukawa na mashabiki. Umeona? Tofauti tungesema ungekuwa wanazungumza lugha gani labda nyingine za Kiafrika sijui zingine, labda Kiyoruba au namna nyingine. Kiswahili kipo vizuri zaidi. Kwa content ikiwa nzuri, mimi nawashauri watu ambao wanafanya content ambao wanachipukia na ambao wanaendelea kufanya. Content ikiwa nzuri, lugha haiwezi kukuzuia. Kwa hivyo, umeona mbona tunasikiza Matisho Alabama kwa watu wa nani, watu wa muziki. Tisho Alabama kwamba kile pale ni kizuru. Lakini tupo Tanzania tunacheza. Kwa burudani ikiwa nzuri, content ikiwa nzuri, wakina William au wa comedy tuseme William wa South Africa wanatumia lugha ambazo muda mwingine hatujui, kwa muda wanatumia Kizulu. Ila content ikiwa kali inafika hivyo.
Kwa hiyo tuache kusingizia kwamba Kiswahili hakitupeleki mbele.
Tena tu stop kabisa, tuache mara moja. Yeah, content ikiwa kali. Ukiwa na content mbaya hata kama unaongea Kiingereza haifai, umeona? Na ukiwa na content nzuri, kwa mfano kwa comedy, kuna nafasi ya kufanya silent comedy pia kama ya kina Mr Bean, umeona? MM comedy zile. Kwa hiyo nafasi bado ipo kubwa sana. Yeah.
Hebu turudi hapa kwenye stand up comedy, hasa tukio la leo hapa. Ni battle kali kati ya Ndaro pamoja na Leonardo, au sio? Watu wengi wanampa kula kwamba Leonardo kwamba ni jamaa fulani ambaye anaweza akasimama akazungumza Kiingereza vitu kama hivyo, kwamba anaweza kaenda international. Wewe kwa upande wako unaona huu mtanange yani una base wapi wewe?
Mimi siku zote huwa nawaambia watu, yaani kufananisha watu ambao wote wanafanya kitu kimoja, wanafanya comedy, umeona? Ila wana presentation tofauti, yani uwasilishaji. Naomba hii niwape elimu ambao watakuwa wanatazama hapa, sawa? Kila mtu ana namna yake ya kupresent. Kwa mfano Leonardo ni anapenda punch to punch, yani kwamba cha cha dakika 2 umecheka, dakika 2 umecheka. Lakini Ndaro anatengeza storyline, tena anakuja na bamiza ama safi safi. Anakuja na bamiza punch. Kwa ni watu wawili tofauti. Mimi naona kwamba ni sawa sawa, labda ulinganishe kwamba rap ya FDQ na rap ya Disaster. Wote wana rap. Lakini Disaster ni storyteller. Alafu nani huyu anapiga mapanchi huyu mzee wangu na ni mzee Fidi. Yeah, kwa mimi naona kama vile wafananishe ila wasiwalinganishe. Wafananishe, wafanye kwa vitu ambavyo vinawakaja, wasiwalinganishe kwamba nani hivi nani hivi, yeah.
Nataka tulizungumzie hivi hapa. Hebu tuanze kwa huyu Ndaro. Unahisi labda Ndaro test yake ni ipi ambayo inawafanya mashabiki wengi sana waweze kumkubali? Kwa sababu ni mtu wa comedy, ukimwangalia comedy mwenzako unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani. Labda ni test yake ipi ya pekee ambayo unaona kwamba hii hapa ni kitu chake muhimu, ni icon fulani hivi?
Ndaro kitu ambacho waga anawafaisha mashabiki. Ndaro akielezea matukio ya misala. Kwamba tuenda na baba yangu sijui Kariakoo, umeona? Baba yangu anakuja, mimi naondoka na mwacha baba yangu Kariakoo. Ashangaa anakuja kunipigia simu. Ndaro hivi ukipoteza simu kituo cha polisi sijui kinakuwaje? Yani misala, sijui anaelewa. Ndaro ladha yake waga ni tamu sana kwa anaelezea misala, yani amepitia matatizo ndo Ndaro anapendezea.
Na tukija kwa Leonardo yuko vipi?
Leonardo word play, punch to punch word play, anachezea maneno. Umeona kwamba mchezaji anaitwa Mwamnyeto na unategemea ashinde Mwamnyeto. Hivyo yani michezo yani ya kucheza na maneno, word play hivyo.
Hebu turudi kwako Azaboy. Kuna kipindi fulani hivi ulikuwa anakujaga vizuri sana, kuna content yako fulani hivi ulikuwa umeiandaa, ilikuwa inapendwa sana na watu wengi, ulikuwa unamuigiza Baba Levo namna fulani hivi kama chawa, yani ulikuwa unakaa katika uhusika fulani hivi. Kwa nini ulipotezea ile?
Ile nilipotezea kwa sababu mashabiki nao hawaeleweki. Mashabiki sio kwa wazoea. Kwa kuna muda unachapa, kwa muda unapotezea. Mwana yako kilifika kipindi ile pale ikapoa. Tushapiga content nyingi nyingi, ila unakipa kitu muda, baadaye unaona sasa siwezi kudumu humu humu. Watu wanachoka pia. Kwa hiyo unahama kitu kingine. Kama wasanii tu wa muziki saa hizi wana kitete, unaweza kushangaa ndani ya mwezi mmoja mtu ametoa nyimbo 3. Sembuse sisi kwa comedy, kwa hivyo tunahama tu. Ilikuwa content nzuri na appreciate, lakini hivyo kwa ni kama kwa zingine, yeah.
Tukija kwenye swala zima la views, kwa sababu sometimes watu wanawapima kulingana na views ambazo mnapata. Stand up wengi, comedy, wachekeshaji wengi, inaona kama kwenye swala la YouTube hamjalikazia sana mkazo. Content, kuandaa content kuzipeleka YouTube hamjazikazia sana mkazo. Mmebase sana TikTok pamoja na Instagram. Kwa nini haujakazia YouTube mzee wangu?
Nahisi watu wengi wanapenda sehemu ambao unapata matokeo rahisi. Hamna sifa ya kwamba umeteseka, hamna tuzo ya mtesekaji bora, hamna tuzo kwamba umehangaika sana. Kwa watu washajua kwamba ukivijua vimisingi kwamba TikTok wanataka hichi hapa, Insta wanataka hichi, wanapatia. Na YouTube wapo pia, wapo watu wanafanya vizuri, umeona mpaka saa hizi kwamba kina Steve Mauzi, kina Joti, kina Crown Vevo, kina Ndaro, hadi saa hizi ni watu ambao wanafanya vizuri sana kwa comedy huko nani huko YouTube. Lakini TikTok na Insta imeonekana mwandiko wake watu wameuelewa zaidi, watu hawapendi kuteseka pia. Kwa hiyo mwandiko wake umekuwa ni mwepesi, watu wanachapa pa wanajichapia wanapita hivi.
Shukrani kwa time yako mzee wangu.
Shukrani sana.